Mwili wa mwanamume ambaye bado hajatambulika umekutwa karibu na makaburi yaliyopo katika Kata ya Kawama, Manispaa ya Sumbawanga, wakati mmoja wa waombolezaji waliokuwa katika shughuli nyingine ya mazishi kwenye eneo la makaburi hayo kuuona mwili huo. Baadhi ya wananchi wamesema kuwa tukio hilo limezua hofu na mshtuko mkubwa, huku viongozi wa mtaa wa Kawama wakieleza kusikitishwa kwao na tukio hilo na kuahidi kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha hali ya usalama inarejea.
Tulikuja hapa makaburini hapa kuchimba hapa kumstiri mzee ambaye amefariki. Sasa nikawa nimetoka hapa naenda kukojoa hivi nikamkuta mtu amelala, ndio nikaita wenzangu hapa kuja kuangalia mtu amefariki.
Ikabidi mimi nimpigie simu mwenyekiti kwa taarifa zaidi ili naye atafute awasiliane na watu wa ngazi ya juu. Marehemu jinsi kama mwenzangu alivyosema ndo hali tuliyomkuta alikuwa nayo hiyo.
Taarifa hizi ninazipata, napigiwa simu, nipo nyumbani kutokana na mazingira nilikuwa nikijisikia homa homa, lakini kama kiongozi nikasema acha ninyanyuke nikaone na nitoe taarifa polisi. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya haraka haraka, na ninashukuru kwa ushirikiano wa polisi kuweza kufika na kufanya shughuli kama hii.
Hili tukio kwa kweli limenishtua kwa sababu tangu nimekaa maeneo haya halijawahi kutokea tukio kama hili kwenye mtaa wetu, na mpaka tunaingia kwenye uongozi na mwenyekiti wangu hapa, hili tukio alivyonipigia simu nimeshtuka hata mimi. Mimi nilikuwa nyumbani pale, mwenyekiti amenipigia simu, bana kuna tukio, anasema kwamba kuna mwili umeokotwa, umeonekana pale, twende tukashuhudie. Kaambia basi nakuja. Kwa hiyo hali iko hivyo. Hili tukio kwa kweli kila mmoja, hata mwenyekiti kama alivyosema, limetushtua.
Rai yangu ni moja tu. Mazingira kama hayo ukiangalia usiku na hamna taa hapa panagiza, eh? Basi rai yangu tuwe tuna wajibu wa kuhakikisha usalama unaanza na sisi wenyewe. Eneo ambalo unaona ni giza na uko peke yako, alafu muda unakuta umekwenda, nafikiri sio sahihi sana kupita. Ni heri ukachukua muda mrefu ukazunguka maeneo ambayo yako salama kuliko kuamua kupita shortcut eneo ambalo lina giza. Lakini kikubwa zaidi tunataka tuwatie moyo. Jeshi la polisi tuko imara, hasa kipindi hichi, kuhakikisha mnakuwa salama na mnafurahia matunda ya mapigano yenu ya kimaisha. Kama umelima, umeuza mazao, tuhakikishe uko salama wewe na mali zako, wewe na fedha yako, si ndio? Lakini mengi tunapaswa na sisi tujiangalie kama jamii. Je, tunaoishi nao ni watu sahihi? Kwa hiyo tupewe tunapewa taarifa mara kwa mara. Ukiona mtu ambaye haumuelewi kwenye mtaa wako, tupe taarifa. Ukiona taarifa polisi labda itakuwa mbali sana, una kiongozi wako wa kijiji, wa mtaa, wa kata.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.